Hichi kinafanana na viwanda ambavyo iko Singapore. Kwa hiyo nakupongeza sana kwa hilo. Ukitizama zile packaging yake, lulu chupa ile unazikuta katika supermarket zilizoko Dubai, Paris, ni ya hali ya juu sana. Walivyokuja walikuja na capital investment ya dola 500,000 tu, lakini kama mnavyoona na kama alivyosema mwekezaji, wametumia takriban shilingi bilioni 1.8. Katika hesabu zetu sisi ni sawa sawa, kwa sababu ni dola 780,000. Kwa hiyo ulikuwa correct kabisa. Ajira zitatotoka hapa, mheshimiwa, ni watu 50, lakini kiwanda hichi ni kiwanda cha mwanzo ambacho kitakuwa kinafanya kazi masaa 24. Kwa hiyo kutakuwa na mara mbili wanafanya kazi, kwa hivyo 50 mchana, 50 usiku, hao ni 100. Kwa upande wa Pemba, mheshimiwa, naomba nieleze kwamba tuna miradi 57 hapa ambayo imetengeneza ajira ya watu 2889, na kwa kimtaji Pemba kumewekezwa kupitia ZIPA jumla ya dola za Kimarekani 413.13 milioni. Utawala huu ulipofika, kitu cha kwanza waliitangaza Pemba kama ni eneo maalum la mkakati la uwekezaji. Matunda yake ndio haya ambayo tunayaona. Upande wa pili huko kuna mtaa mkubwa wa viwanda, tayari kuna viwanda vingi karibu sita ambavyo vinataka kuja kuwekwa hapo. Hilo ni jambo kubwa. Lakini kwa Pemba, wale wanaopenda mambo ya uwekezaji kwenye visiwa wapige makelele. Kuna visiwa vitano ambavyo tayari tumeshawapa wawekezaji, na yatakayokuja hapa ni maajabu ambayo hayatoweza kuigwa dunia nzima. Kuna kisiwa kinaitwa Njao, kutawekezwa jumla ya dola za Kimarekani milioni 15. Kashani kuna kisiwa kitawekezwa jumla ya dola milioni 8. Jamani, nikisema dola milioni 8 zizidishe sijui mara ngapi, ni nyingi mno, zinakuja Pemba hizo. Kuna kisiwa kinaitwa Misali, kunawekezwa jumla ya dola milioni 83. Kuna kisiwa kinaitwa Kwata milioni 15, na kuna kisiwa kinaitwa Mtangani kutawekezwa pia jumla ya dola milioni 15. Kwa ujumla Pemba kwenye visiwa tu kunakuja jumla ya dola milioni 136 milioni dola. Mheshimiwa, kwa kumalizia niseme kwamba hapa Pemba tuna eneo moja kubwa sana la masuala ya uwekezaji, tunalita maeneo huru yako pale Micheweni. Mara ya mwanzo ulipokuja ulikuja kuizindua ile master plan ambayo iko pale. Sasa nitumie fursa hii kukushukuru sana. Jamani, rais anaipenda Pemba kupita kiasi. Ameingiza katika akaunti ya ZIPA kuleta maendeleo pale Micheweni jumla ya shilingi bilioni 6.9 zinakuja pale Micheweni kuweka sawa yale maendeleo pale.
Ndugu wananchi, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika kuweka au kuzindua rasmi kiwanda hichi cha Amos Industries. Kipekee nimshukuru mwekezaji wetu kwa kuwa wa kwanza kujitokeza katika kuwekeza katika eneo hili katika kiwanda hiki cha maji. Lakini kama mlivyomsikia alivyosema, maji ni mwanzo tu, kinachofuata ni mtambo wa kutengeneza juice, na vile vile kutakuwa tayari kuna mitambo hapa ya kutengeneza ice cream. Kwa hiyo haya yote matatu yatakuza uwekezaji ambao umefanywa hapa. Namshukuru sana na nampongeza sana. Lakini nampongeza zaidi kwa sababu yeye ametimiza kwa vitendo, sio mtu wa maneno mengi.
Kuna watu tunawapa maeneo ya kuwekeza, wanakaa nayo miaka 2, 3, 5, hawajafanya chochote, wanapiga maneno tu. Yeye kama mlivyosikia, ndani ya mwaka mmoja kapewa eneo, kashawekeza bilioni 1.8. Hongera sana. Kwa hivyo mimi kwa niaba ya serikali nikujulishe tu kwamba wawekezaji kama nyinyi ndio tunawataka na tutakusaidieni ili biashara zenu ziweze kufanikiwa. Ndugu zangu wananchi, nini faida ya viwanda hivi? Kama mlivyosikia hapa, kuna mambo matatu makubwa. La kwanza ni ajira. Sasa viwanda vina ajira ya moja kwa moja, wale watakaoajiriwa hapa kama mlivyosikia, 50 mchana, 50 usiku. Ikifika wakati wa kufanya shifti mbili kutakuwa kuna watu 100 hapa. Lakini la pili ni wale ambao wanaajiriwa sio moja kwa moja, lakini kupitia kiwanda hiki, wale wanakauza maji, watakaosafirisha maji, watakaofanya hivi juisi na ndugu yangu hapa kanaambia kwamba atatengeneza yale mafriji madogo madogo yale ili vijana wajaze ice cream wauze mitaani. Hiyo nayo ajira. Hayo yote ni faida za kuwa na viwanda ili tuwawezeshe wananchi wetu kujiajiri. Lakini la pili ni pale ambapo wananchi wetu au wakulima wetu wanapata soko la uhakika la bidhaa zao. Hapa kutakuwa kuna soko la uhakika la matunda tunayolima katika kisiwa chetu hichi. Kwa hiyo sasa yale mabungo na mambo mengine, embe na kadhalika, kuharibika ovyo, yatapata soko la uhakika hapa. Kwa hiyo hiyo ni faida nyingine. Mwisho nichukue fursa hii kuwapongeza wale wote wanaonia ya kuwekeza hapa Pemba. Kama tulivyoelezwa hapa na ZIPA, kwa kweli kiwango cha miradi 58 si, 57 si haba, milioni 400 si haba, na kwenye visiwa bado hatujazungumza, lakini ukweli ni kwamba fedha hizi zikiwekezwa katika kisiwa hiki uchumi wetu utapanda sana, na kwa maana hiyo hadi kufikia mwaka 2025 ile hoja yetu ya ajira 300,000 tutaweza kuifikia, lakini si katika viwanda peke yake, katika kuwawezesha wananchi kama tunavyozungumza, na haya tutayatolea maelezo zaidi katika wakati mwafaka. Chamanangwe, nikushukuruni sana kwa kujitokeza kwa wingi, na tutahakikisha serikali yenu inafanya juu chini kuweza kuboresha maisha ya wananchi katika maeneo haya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu akubarikeni nyote.